Bana, mambo vipi mtazamaji wa BBS Media? Mimi naitwa The Real Abdul Farid Garincha, Roger Mo akiwa nyuma ya kamera kama kawaida. Sisi tunaendelea kukupa zile habari za kimichezo pamoja na burudani ambazo zime make headlines na tunatarajia zitaweza ku make headlines kwa siku za mbele. Kanuni ni ile ile, hakuna ugali mwepesi, lakini yule ambaye wewe unaona unamhangaikia sana, kuna mtu amempa bloku. Na leo nipo bwana na MC ni wengi, si ndio? Si ndio kanuni inasema hivyo?
Yeah.
Ma MC ni wengi mjini hapa.
MC ni wengi, Mloloma ni yeah.
Lakini Mloloma ni mmoja tu. Yes, tupo na MC Mloloma bwana, tutazungumza naye mawili matatu juu ambayo anaendelea katika tasnia ya soka kiujumla. Yeye ni shabiki wa Simba lakini ni mdau wa soka. Tuna mengi ambayo tutaenda kuzungumza naye, ungana nami mpaka mwisho wa mahojiano hayo. Bwana, mambo vipi?
Safi safi.
Unyama?
Unyama mwingi.
Bwana, bila kupoteza muda nadhani tuondoke moja kwa moja bwana. Mmechanga hela kwa ajili ya kumnunua X Factor player, lakini taarifa zilizopo ni kwamba huyo mchezaji hajasajiliwa.
Yeah. Hiyo ni kweli tumechanga, tumenunua jezi, lakini uhalisia ulivyokuwa, yani jambo lolote ile duniani ukisema uleke wazi, kufanikiwa ni ngumu sana. Yani kitendo cha kutangaza tu kwamba kwenye media kwamba tuchangeni tumpate mchezaji fulani, basi ile timu yenyewe pia inakuangalieni pale mwisho mnapofikia nyie, wao wanaongeza mara mbili yake mradi mshinde kusudi. Kwa hiyo katika mafanikio yote lile swala X Factor, lile swala maisha, lile swala mafanikio, swala lote duniani ukiliweka public huwezi kufanikiwa. Hata ukisema mimi na mkeka wangu bado timu moja, ukionyesha watu kijiweni, huo mkeka autoboi.
Unashangaa yule mpa apate sare tu anapoteza.
Apata sare tu au ashinda draw na bado ukajikuta unapoteza. Kwa hiyo sisi kupoteza kwa Faisal sio kwa sababu tulishindwa kipesa, hapana, au kimbinu, hapana, kwa sababu mambo yetu tuliyaweka wazi. Ilitakiwa yani sehemu ambayo ya kumshauri nani wetu, nani mzabuni wetu, ilikuwa sehemu moja tu. Kama alikuwa na uwezo wa kununua Eliza, kama alikuwa na uwezo wa kununua zile gari sita za wachezaji moja moja kimya kimya, na alitakiwa swala Faisal alimaliza kimya kimya, baadaye ndo aje kuambia jamani, sikilizeni, ili tumpate huyu mchezaji basi tununueni jezi kwa wingi ili tuweze kumpata huyu mchezaji. Kumbe kiuhalisia tayari ulishamalizana naye. Kwa hiyo hata watu wakinunua zile jezi inakuwa tayari uhakika, hata kuuza jezi mbili, lakini tayari mchezaji ulishamnunua. Sasa leo hii watu wameinuka kweli, wameitikia wito, wamenunua jezi. Umeona? Mwisho wa siku hujafanikisha. Unaleta mkanganyiko ndani ya timu. Leo hii watu wajigawa, huyu kwa upande huu, huyu kwa upande huu, au kwa upande huu. Nani tumsikilize? Hatujui. Nani tumuelewe? Hatujui. Tukimbilie wapi malalamiko yetu? Hatujui. Kwa sababu viongozi wetu kuna sehemu padogo wanapoteleza.
Ambapo wapi?
Sasa tukisema sehemu padogo wanapoteleza, yani kila mmoja ana maono yake. Mimi naweza nikaona hivi na mwingine akaona ni hivi, lakini ukuwa ni kwamba kuna kila mmoja anyoshea kidole uongozi, basi pana shida ambako uongozi wetu umeteleza. Lakini uongozi unapoteleza haitakiwi sisi tuuataki, wanatakiwa sisi tuusaidie kama wanachama, kama mashabiki. Sisi ndio sehemu ambayo yenye wingi. Sisi ndio sehemu ambayo tunatakiwa tukae chini tutulize ijaziba, sababu sisi tunataka ni matokeo. Simba hajapoteza. Mbona hajapoteza ligi, ndio tunaanza mechi ya kwanza leo, tunacheza Pamba mechi ya pili, hajapoteza. Lakini tunapiga pushment ya nje ya uwanja inayosema swala viongozi, tunaenda kuharibu wenyewe timu yetu, yani wenyewe. Sababu leo hii kocha ametoa timu yake, wanaangalia nje anaendelea. Amina cha kuambia hata timu yetu ya leo hii na Pamba tuka draw au tukapoteza, kocha anaondoka.
Ha?
Kocha anaondoka.
Anaondoka kwa maana kuna watu wanataka kujisafisha.
Yaani hawezi kuvumilia huu mambo yote yanayoendelea hapa. Umeona? Kwa hiyo maana yake yeye anayaona yote, anavumilia, lakini mwisho wa siku ni kwamba kama mkanganyiko humo ndani ya viongozi, kocha ashike upande gani? Kocha yuko upande gani? Kwa hiyo ikatokea endapo sasa mechi ikaja ikaribika, utakuja mwenyewe utatafuta sababu tu. Au wachezaji tayari watasangia kocha kile mchezaji akimtaka ampati, mchezaji akimtaka ampati, mchezaji akimhitaji ampati, au unashangia anakosa nguvu ndani ya timu. Akiangalia nje ya uwanja mashabiki wanalanikiza sana. Umeona lawama nyingi sana mitandaoni, lawama nyingi sana klabuni, kocha ajue afanye nini.
Unamchanganya.
Kipindi hiki kipindi ambacho wana Simba wote tunakaa chini, tunatakiwa tuangalie timu yetu tunafanya kitu gani? Tunatulizaje hii timu?
Tumeshamkosa, yani X factor huyo Faisal, hata tungekuwa na bilioni 10 Tungemkosa kwa sababu jambo lishaliweka hadharani.
Tungemkosa.
Pale kuna watu ambao hawataki kuchafuka. Umeona? Kuna watu wengine hawataki kushushwa vyeo vyao. Kwa hiyo utakuta saa nyingine labda sio hata iwe upande wa Azam, hata kwa upande wa Simba. Kuna mwingine anasema da, Faisal akija hapa itaonekana huyu sisi hatufanyi kitu ambacho hakitakiwi. Kuwe na kiwa kama timu tukae kama kabineti, upande wa bodi wakae, upande wa nani pia mwenyekiti pia wakae chini waangalie tunaenda kuanza msimu mpya huu, usajili wetu tunafanyaje? Wala kumlaumu mwenyekiti upande wa bodi, sio mwenyekiti upande wa nani, upande wa mwekezaji. Inatakiwa wakae chini wenyewe waangalie, je, kabineti yetu sisi ya sajili inasemaje? Maskauti wetu wanasemaje?
Wewe umeridhishwa na usajili uliofanywa na klabu yako mpaka sasa?
Usajili siku zote sio mbaya. Usajili sio mbaya sababu watu wamemchunguza mchezaji, wamemuona, lakini sasa mchezaji anaweza akawa mzuri huko alipotoka, akapa akaja akafeli. Lakini mchezaji mwingine anaweza akawa mbaya huko alikotoka, akaja hapa akafaulu. Usajili ni kumtoa mchezaji sehemu fulani kumleta pale. Swala kufeli, kufaulu ni yeye mchezaji na juhudi zake au ni mpango wa kocha. Tumeona wachezaji wengi ambao walifeli sehemu wakaja wakafaulu. Kwa mchezaji mwingine kafeli huku, huku akaja kufanya vizuri. Na mchezaji mwingine huku kafanya vibaya, huku akaja akafanya vizuri. Mfano mmoja hapo kama Soa. Soa tulimchukua Singida alikuwa anafanya vizuri. Kaja Simba huku hajafanya kitu kizuri.
Amerudi, anafanya.
Amerudi kaanza kwa mguu mzuri. Umeona? Watu wachezaji wengi sana ambao wakifanya huko wanafanya vizuri, huko wafanye vizuri. Na wachezaji ambao wengine waling'aa sana vilabu walivyotoka. Lakini kuja huku hamna walichokifanya. Kwa hiyo kitendo cha kumleta Dumbia, mashabiki hatutakiwi sisi kulaumu.
Simnyoshee vidole.
Yeah, kwa tunamtoa sisi wenyewe mchezoni. Inakiwa mchezaji anyway, hii situation iliyopita kwa Dumbia ilimpitia hata Dube.
Yes.
Dube alikuwa ndani ya Yanga, alikuwa afungi. Mashabiki wa Yanga wakawa wanamuimba kweli kweli kwamba Dube, yani wakitaka wakianikiza kuwa ashinde. Huu ndio tofauti wa mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Simba sisi tunapushi sana, wenzetu Yanga wanalemba lemba sana. Dube asipofunga wanamuimba Dube Dube, mradi kwamba mchezaji ajue kweli hapa nakosa bahati mbaya.
Ila watu wana imani na mimi.
Wana imani na mimi. Mchezaji anapambana. Dube yeye anatoka katika jukumu lake la kufunga kuja kutengeneza magoli. Aona mimi timu inanipenda. Lakini Dube angeanza kuimbwa kwa mabaya mpaka leo asingedumu ndani ya Yanga. Dube kaondoka Yanga, kaondoka mazuri, japokuwa mwenyewe ajua Yanga siondoka kwa mazuri, nafsi yake Dube inamsuta. Lakini wana Yanga bado wanampenda mpaka leo. Kwa nini? Love wanamuonyesha nje ya uwanja Dube.
Na kumtengenezea pressure.
Kumtengenezea pressure. Kwa hiyo hata sisi umeona wachezaji wetu tusiwatengenezee pressure. Kuiga kitu kutoka Yanga kuja Simba sio kitu kibaya. Mbona Yanga waliiba sisi Simba Day na leo wanafanya siku ya mwananchi. Kwa hata sisi kwa kitu Yanga wanakifanya kwa nia nzuri, kwa maendeleo ya klabu. Na sisi tukiibe kitu saidie, Tukiboreshe zaidi.
kiboreshe zaidi.
Leo hii Yanga uongozi wao unafanyaje? Au uongozi wao unapitia ngo gani? Na sisi kama kuna haja ya uongozi kuiga, tuige. Unaona mashule yote haya, uongozi unaigana. Hakuna kiongozi abuni mbinu zako kichwani, hakuna.
Zaidi unaboresha tu.
Sasa unaboresha tu. Kwa hata sisi viongozi wetu ningewaomba tukae chini, tuite, tuweke umoja, umoja, umoja kweli, tuangalie wapi tupokosea, tujue tunaendaje, sio yani kupatana, sio kushikana tu mikono.
Sawa, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inaendelea leo na mna mchezo dhidi ya Pamba. Moja ya kauli ambayo imenishtusha ni kumsikia afisa habari wa klabu ya Pamba Jiji bwana Moses William akisema kwamba wao mchezo dhidi ya Simba kwao sio mchezo mkubwa, ni mchezo tu wa kawaida kama michezo mingine. Misimu miwili ambao umeenda pale, mchezo mmoja mlishinda goli 1-0, moja kati ya michezo migumu mlicheza. Msimu uliopita mmedondosha alama pale, sare ya bao 1-1. Unadhani ni nini ambacho kinawapa confidence Pamba Jiji kiasi kwamba kuamini huu ni mchezo tu kama michezo mingine?
Kwanza yani mechi ya Simba na Pamba sio mechi ndogo. Of course ligi ndio inaanza, wachezaji wanatamani ligi bado, na kuna kaubato baina ya Simba na timu za Mwanza. Hatujajua kwa nini, lakini ile psychology tu yenyewe tujenge kwamba sisi Mwanza pagumu toka tuko wadogo.
tangu wakati watoto,
Kwa hiyo hicho kitu kuwa kinatutengenezea kuwa ni kweli Mwanza sio kugumu. Kuna Toto Afrika pale, kuna hawa Pamba yenyewe kile kija kule lazima watusumbue. Lakini pia Tusidharau timu inapokuwa ipo ligi kuu, maana yake inakuwa ina meta yote na uwezo mkubwa, ndio maana katoka Premiership kaja ligi kuu. Na kingine pia Pamba ni wapambanaji. Sawa, ni wapambanaji, lakini wasisahau kuwa Simba katika timu tatu zinazowania ubingwa wa Tanzania, mmojawapo ni Simba. Huo ndio tofauti uliopo. Pamba ni timu ambazo zinang'ang'ana zishuke daraja. Kwa hiyo huo ndio ukubwa uliopo. Ukiondoa mchezo wa uwanjani, maana yake kwa uwezo wa mmoja mmoja tumewazidi. Umeona? Kwa hiyo maana yake obvious kwamba wao wanakuja leo uwanjani watakuja kama timu namba 2 kutuzuia kwanza, Japokuwa wako nyumbani, watatuzuia kwanza.
Ingawa hapo nyumbani.
Baada ya hapo tunafanya mbinu nyingine kama watatafuta draw au watatafuta ushindi baada ya sisi kushindwa mbinu yetu, maana sisi tutakuwa namba 1, wao watakuwa namba 2. Lakini mechi ya Pamba sio mechi ndogo, sio mechi ya kuidharau. Pamba ni washindani wa kweli na wanapambana kweli.
Tuzungumze upande wa watani wenu bwana. Taarifa zilizopo kwamba Israel Mwenda hana maelewano mazuri ama kuna mgogoro wa chini kwa chini yeye na uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini sababu kubwa ni dabi, na hii imekuwa ni kawaida kwa wachezaji kutuhumiwa kuuza kwenye mechi za dabi. Lakini kwa tafiti zangu zaidi ya 75% wanaotuhumiwa kuuza mechi za dabi ni wazawa. Unadhani nini inasababishwa na nini?
Cha kwanza hawa wazawa hawathaminiki. Umeona, hawathaminiki, ndio maana tunafurahi leo kuna fair kwenye kusajiliwa kwa bilioni 4, bilioni 5, bilioni 8 kwa sababu wanaanza kutambua thamani ya hawa wazawa. Lakini pia wazawa ni watu ambao wanaingilika yani kiurahisi, kwa sababu viwanja vyote tunajuana, wachezaji wote tunajua, tunaishi nao humu humu. Umeona? Kwa hiyo hata fikra ikianza kuwa huyu kauza mechi, maana yake kuna viashiria, kwa sababu tunakaa nao humu humu mitaani. Umeona? Tofauti mchezaji wa kigeni ambaye anapangiwa mahali na kumlimit ni rahisi. Umeona? Lakini sisemi kuwa Israel Mwenda kwa mechi aliuza, hapana. Kuna vitu viwili, labda siku zile mpira haujamkubali, siku nyingine mtu anaamka hauko vizuri tu kimpira, alafu unakuta wewe ndio mechi muhimu lazima ucheze. Umeona? Kwa hiyo kwa tuhuma zile sio kitu kizuri. Lazima kama shirikisho likae liangalie, kama taasisi ya Yanga ikae isimharibie iwe karia yake. Umeona? Kwa sababu hiyo ni mcheza mpira. Kwa sababu kama vile ushamchafua, inatakiwa sasa pale kama kweli hajauza game, unamsafishaje yule mchezaji ili arudi katika karia yake? Na Yanga bado ana mkataba naye miaka 2. Kwa hiyo leo hii kama yule Israel Mwenda aliondoka klabuni mwa Yanga bila kuaga.
Bila kusimamishwa.
Sasa yule inavyosemekana kuwa hajasimamishwa. Israel Mwenda aliposikia minong'ono akaamua kuondoka mwenyewe klabuni. Hajatoa taarifa. Yanga amtumia barua mara ya kwanza kwamba arudi klabuni, hajarudi. Wakamtumia mara ya pili, hajarudi. Yeye baadaye akaja akalitani akajibu barua kutokana na siko vizuri kiakili. Umeona, kwa hiyo nimeamua nipumzike baada ya mwezi mmoja na nusu kwa anakuja kutoa barua hii. Maana yake ikathibitisha kuwa yule aliondoka klabuni bila kuaga. Sasa hapo kuna vitu vingi ambavyo viko ndani yake. Nisikia baadhi ya video vinasema kuwa Israel Mwenda hajalipwa mshahara wake toka ondoke Yanga miezi miwili hajalipwa. Sina uhakika na hilo kwa taasisi kama kubwa kama Yanga, lakini pia kwa nini hawajamlipa? Kwa sababu na hawawezi kumlipa mtu ambaye kaondoka klabuni bila kuaga. Hiki kitu cha kwanza. Alafu kitu cha pili, tuliona wote siku mimi mechi ya nani Yanga Deni mtazama pale utambulisho wao, lazima mtazama maani yao, ye tamasha niangalie, sikuona kitambulisho pale. Lakini pia utaangalia kitu kingine pia kwamba kwa nini hajamtambulisha. Utamtambulisha mchezaji ambaye huna uhakika naye. Itatokea kama sisi kitokea kwa Selemani Mwalimu. Macho kwenye skrini unamtambulisha mchezaji ambaye yuko nje ya nchi. Mwisho wa siku wanamchukua wenzenu. Na Yanga pia alikogopa kitu hicho hicho. Lakini kama mchezaji yuko ndani ya mkataba wao na mchezaji wa kwao, kikubwa tungeangalia namba pale uwanjani. Je, namba 66 ya Israel Mwenda imetambulishwa? Haijatambulishwa. Maana yake bado mchezaji wao. Hivi vitu vingine ni mambo ya mitandaoni, mambo ya nje ya TV tu au na mambo ya nje ya uwanja. Kwa hiyo maana yake tusipush hivi vitu. Tunapopush hivi vitu ndivyo tunazidi kuharibia hawa wachezaji wetu. Israel Mwenda ana kipaji kikubwa sana. Hata timu yoyote kwa ligi, timu yoyote kama kaanza kupata namba mbele ya Okwasi, ni mchezaji wetu wa timu ya taifa.
mpaka timu ya taifa
Kama Israel Mwenda kapata namba mbele ya Okwasi, maana yake beki yoyote Tanzania anaweza kumweka benchi. Kwa hiyo ni waombe viongozi wa Yanga, yule ni kijana wetu, Mtanzania mwenzetu, mwakani tuna AFCON, tunamtegemea Israel Mwenda, wamrudishe kikosini. Wamrudishe kikosini ili atusaidie mechi za mbele.
Yeah, tumalizie upande wenu bwana. Alianza Aishi Manula.
Akapata injury msimu mzima, Yakubu Lakred akasajiliwa. Ayubu Lakred na yeye akapata injury mwaka mzima, akasajiliwa Pinpin Kamara. Kamara akapata injury na yeye ya msimu mzima, akasajiliwa Kasali. Juzi bwana, taarifa rasmi Kasali ni injury. Eneo la goalkeeping Simba mnakwama wapi? Yaani kwa nini hizo injury kubwa za watu kukaa nje muda mrefu eneo la goalkeeping?
Sasa hizi soka letu limetawaliwa na science na taaluma ya soka. Sio kama zamani tena kipaji. Kwa maana yake sasa hivi ukiona mchezaji anaumia kwa namba moja sana, sasa sio wachezaji tena, tunarudi kwa benchi la ufundi.
Kwa nini nafasi hiyo hiyo?
Je, makocha wetu wale wa magolikipa wapo sahihi? Kwa nini kila msimu sisi tunapoteza magolikipa tena magolikipa pendwa? Jifikirie, kwa Manula tutasema bahati mbaya, kwa Lakred tutasema bahati mbaya, kwa Kamara pia bahati mbaya.
Lakred, Kamara.
Wanasema wale wazee wetu wanasema hata kama ikatokea kuwa mbwa amekung'ata mara ya kwanza utasema mbwa ana makosa. Mbwa akung'ata mara ya pili utasema hii ni bahati mbaya. Yaani kwa nini mbwa amekung'ata mara mbili? Mbwa akung'ata mara tatu, mwenye kosa tena ni wewe, sio mbwa. Kwa hiyo sisi tunapoteza kipa wa kwanza, kipa wa pili, kipa wa tatu, kipa wa nne, huyu sasa wa tano.
Sahau pia na Yakubu.
Umeona?
Msimu uliopita baada ya Kamara kuumia yeye akawa namba 1 naye akapata injury.
Ndio nikasema huyu ni kipa wa tano, tunaenda kumpoteza. Kwa hiyo maana yake tujiulize kwa nini hii nafasi na kwa maana yake tusiangalie wachezaji tena, tugeukie kwa benchi la ufundi. Je, ni sahihi? Na kwa nini wakiumia kurudi kwao hawarudi tena uwanjani? Kwa nafasi kubwa kumpoteza moja kwa moja. Manula avyoumia avorudi kaondoka moja kwa moja. Nani
Ya Lakred
Lakred avorudi mazima.
mazima.
Huyu Kamara avorudi mazima.
Kamara
Mole. Kwa hiyo maana yake hapa hata Kasali kama ataumia kwa muda mrefu, maana yake ni 100 kwa 100 Januari. Lazima tusajili Januari.
au msimu ujao. Lazima muingize
Lazima ingie golikipa mwingine, huyo atakuwa tayari moja kwa moja. Kwa hiyo maana yake tuangalie benchi yetu tuna ufundi, tunakosea wapi? Yaani tunakosea wapi? Tufanye maamuzi magumu kama makocha wanatumizia wachezaji wetu. Hakuna haja kuwavumilia tena. Tuwakate.
Na
Mbona kocha mkuu akifungwa mechi tunamfukuza? Kwa nini hao tusiwafukuze?
mnaenda michuano ya kimataifa.
Na tuna kimataifa kesho kutwa. Sasa je, Abel atatosha peke yake? Kama haiwezekani basi tuchukue magolikipa Simba B wakae kwenye benchi pale watusaidie. Sio mbaya. Yaani kuna kitu kingine pia, kuamini wazao ni kitu kikubwa sana. Nakumbusha tukio moja ambalo kubwa sana. Hii tukio la kuta Manchester United. Hii waliandamwa na majeraha. Inaenda mechi kubwa ya dabi baina ya Manchester na Arsenal. Ndipo hapo kutoka kina Rashford.
Kocha Van Gaal anaenda kwa
Umeona? Anachukua kina Rashford chini, wakina McTominay, kina wanatoka chini kuja kupanda juu kusaidia timu.
akina Januzaj
Lakini mpaka leo wana mastaa wapya. Huyo Rashford ndio timu mchezaji wa timu ya taifa ya Uingereza. Ukiwaamini hao watoto wanakusaidia. Kwa hiyo hata sisi Simba pale, hii kwa ina haja si kuwatambulisha wachezaji wapya si nini. Kama unaona labda usha kwa Dumbe peke yake pale hatoshi, chukua namba 9 B. Simba B wachezaji wazuri
na mlikuwa na kina Mwalianzi, Kesi,
wapo yani Simba B ina watu. Yani Simba B ina watu. Chukua kule, weka pale juu. Usiforce kucheza tu mfumo wa nani force 9, force 9. Mabeki wakishajua kwamba Simba watumia force 9, tutapata tabu kwenye ushindi wetu.
Rahisi kutabirika.
Unatabirika, wewe tutatumia nguvu nyingi sana kwa kupata ushindi. Sasa hizi kuna FVS.
Sawa, hapo hapo kwenye FVS nilikuwa nataka tuzungumze bwana. FVS imetumika mzunguko wa kwanza wote. Sio mechi ya kwanza kwa kila timu inaonekana zaidi ya kila mechi imetumika. Kwa namna ambavyo umeiona matumizi yake inaweza kuja kupunguza kelele zile ambazo zilikuwepo msimu uliopita. Wa nyinyi vilabu vikubwa, wewe na watani wenu, kwamba mnanufaika sana.
Yaani kiuasilia kwamba tuipongeze kwanza TFF na bodi ya ligi kwa kuleta kile kitu. Yaani umesikiliza malalamiko mashabiki. Ni kweli imepunguza kwa 90%. Ninaposema 90% bado kuna 10% ya hawajamaliza, kwa sababu lipo tukio lile ambalo linasemekana kwa 50-50 la Simba na Yanga lile. Mole kwa mwingine anakuambia ilistahili penalty, wengine wanakuambia haikustahili penalty. Tunaacha kama tunaacha kama ni moja, yani pending, yani tunaacha kama inawezekana ikawa 50-50, basi tuweke katika upande refu kama ilivyoamua refa kwa sahihi, alisaidia katika tukio la mechi yetu sisi na Kagera. Mole, tukio la Duchu.
Kadi nyekundu.
Ile kadi nyekundu unampongeza refari kwa sababu ingekuwa mechi ya kawaida refari angeogopa kufanya tukio. Umeona uhatarishi, sisemi kwa sababu Simba timu yangu, sisemi kwa Kagera naipondea, hapana. Muda mwingine yanasaidia. Matukio yetu tumeona Azam kenda 1-1. Umeona, lakini Azam game alishamaliza ile. Leo hii video inakusaidia kwamba bwana kuna tukio limechezeka hapa, mtu na refa alishaacha. Sasa ingekuwa matukio ya kawaida yale, ingekuwa lawama tu, Azam kapata point 3, lakini nani wangelalamika wale watoto?
Mpaka sasa hivi milio ingekuwa mingi.
Ingekuwa mingi, mizunguko marefu angefungiwa ni, lakini kwa staili hii hakuna refa atakayefungiwa. Atakayefungiwa kajitakia mwenyewe, sababu mbali na wewe mawazo yako unasaidiwa nje. Sasa tu sio mbisho kuitwa. Sasa hizi unachokiona wewe na tunachokiona sisi kwenye TV kwamba pale yule kweli kazidi. Pale kweli yuko nani? Pale refa kweli kaua kweli. Tunaona sababu hata Ulaya Arsenal ishai kubebwa na hizo hizo VAR. Kwa hiyo hata wao hapa wasikule advantage hiyo kwa Watanzania tunaona. Na uzuri Tanzania ni taifa juaji. Yaani huku sasa kila mtu nje ni kocha, kila mtu ni refa, kila mtu ni yani nje huko mashabiki hakuna. Wajuaji ndio wamekaa nje ya TV tunaangalia. Wakosoaji ndio tumejaa nje. Kwa hiyo maana yake sio kama Ulaya eti vyake kama vile mashabiki wanakaa kimya. Tanzania tukae kimya. Wajuaji tuko kibao nje.
Sawa, swali la mwisho kwako. Nataka unitajie top 4 yako. Msimu ukiwa unaisha, hii ndo top 4 yangu mimi. Na hakika hapa hamna hapa asilimia 75 mpaka 90 top 4 itakuwa hivi.
Na utajia London.
Taja kwa mtiririko nadhani itakuwa vizuri zaidi.
Kwa mtiririko
nafasi ya 4.
Nafasi ya 4 nitamweka Azam.
MC.
Umeniuliza mimi.
Azam. Sawa.
Umeniuliza?
Twende. Nafasi ya 4.
Namweka Azam.
Ya tatu.
Ya tatu namweka Singida.
Ya pili
namweka Yanga.
Bingwa
Simba.
Bwana huyo ni ma MC ni wengi. Kanuni tumesema ma MC ni wengi ila MC Haya.
MLOLOMA ni mmoja.
Mi natunza hii receipt. Kameramani nadhani utakuwa umenoti hiyo kitu. Hii receipt tutaenda nayo mpaka mwisho wa msimu. Simba bingwa, Yanga nafasi ya pili, Singida Black Stars nafasi ya tatu, wakati Wanashuka daraja.
wanashuka daraja sasa. Nakupa na extra.
Na watakuwa kule chini kwenye vita.
Watakuwa playoff au kushuka moja kwa moja. Cha kwanza mimi na mention moja kwa moja. Kwanza ni Fountain Gate. Umeona Fountain atacheza kwenye playoff. Wa pili Mbeya City. Mbeya City atashuka moja kwa moja. Acheze playoff tena kwa sababu ya mazoea. Wa tatu Kagera.
Kagera huyo umecheza naye juzi.
Kagera Sugar. Kwa sababu gani? Soka limebadilika, ule mpira wa kubutua tu twende kubutua tu umepitwa na wakati. Sasa watu wanaweka mpira chini. Wanacheza chini. Umeona? Afu wanne Geita Gold.
Geita na Kagera wamepanda na unaona wana nafasi ya kushuka ama kucheza
kushuka. Geita, Kagera, Fountain Gate, Mbeya City.
Sawa. Msimu uliopita Mtibwa walipanda wakashuka.
Ndio.
Unaelewa? Msimu juzi Ken Gold walipanda wakashuka. Leo hii unatutabiria hapa kati ya Kagera ama Geita, kuna mmoja hapo au hao wote wawili wanaweza wakashuka ama wakacheza playoff. Kwa nini timu ambazo zinapanda hamzipi nafasi ya kufanya vizuri?
Kwa sababu wanakuja na mazoea yale Premiership. Ligi kuu saa hizi kwanza ina uwekezaji. Umeona? Ina uwekezaji mkubwa. Alafu saa hizi kwa mfumo wa soka umebadilika. Timu yoyote inayoshuka daraja ina vitu vikuu viwili. Umeona? Inawezekana ikawa katika upande wa pesa, wadhamini au kuamini mpira kizamani. Hizi timu za kutajia hizi bado zina mfumo wa kizamani.
Kwa hiyo hasiwezi kushindana
na mpira kisasa
mpaka wabadilike.
Mpaka wabadilike. Na hapo mwingine mweka kwenye hatihati saa hizi, kwenye hatihati Coastal Union. Anasema mpira kimazoea sana.
MC bwana anataja mpaka timu yangu bwana, naipa timu yangu ya nyumbani Coastal Union, wana Mangush, Wagosi wa Kaya, kwamba tutashuka. Hii itakuwa ni clip ambayo nitamtumia afisa habari wa Coastal Union.
Na yeye ajue kwamba MC Mloloma bwana amewaweka kwenye listi ya timu ambazo mtacheza playoff ama mtashuka daraja. Lakini timu zake hizi nadhani hii ni risiti ambayo tutakaa nayo, tutakapofika mwisho wa msimu tutakutana naye, tutamuuliza bwana, unaikumbuka hii risiti? Vipi mambo yameenda kama yalivyo ama yalibadilika? Mimi naitwa The Real Abdul Farid Garincha, Roger Mo akiwa nyuma ya kamera kuhakikisha unapata picha pamoja na sauti ambayo ipo katika ubora wa hali ya juu. Lakini nikukumbushe tu usisahau kukaa karibu na peji zetu, kwa maana huko tuna zawadi nyingi nyingi nono ambazo tunazitoa kwa wale ambao wanafuatilia peji zetu, mitandao ya Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok, lakini bila kusahau kusubscribe katika YouTube account yetu ambayo inapatikana kwa jina la BBS Media. Mpaka safari nyingine, ciao. Puh.